My brother Travella, kaka, kwema?
Fresh, mambo vipi?
Salama.
Poa sana.
Leo ni siku ya pili, jana ulifika?
Jana sikuwepo, mimi ndo nilikuwa safarini ndo nimeingia leo, kwa hiyo nitakuwepo leo na kesho inshallah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama mdau wa burudani, uwepo wa vitu kama hivi kwenye sanaa hapa nyumbani unaionaje hiyo hasa kwenye kukuza muziki hapa nyumbani?
Hizi ndo platform tulikuwa tunazungumzia kama nataka kwenda kimataifa, kama nataka kumeet na watu, kujua standard za kimataifa. Uzuri access mimi naifahamu huu mwaka wa tatu, umeona, lakini pia Music Africa nishafanya nao mpaka tour ya Ujerumani. Kwa hiyo nawajua, umenielewa, ni watu ambao wana uwezo wa kusogeza sehemu fulani, kama msanii, kama ni manager, kama ni mpiga picha, kama ni mwandishi nani. Hizi ndo wanasema ndo fursa za kukutana na wakali na wengine, umenielewa. Lakini inakupa access kama ilivyoitwa access ya kukutana na watu na kutoboa katika career yako.
Okay.
Yeah.
Mimi nimefika hapa jana, leo, lakini ukiangalia mwamko wa wasanii kuja kuangalia show, kuwa na watu ni bado sio mkubwa sana.
Yeah. Yeah.
Unadhani pengine shida nini? Labda bado hawajapewa elimu kuhusu hili,
No, watu wanachukulia masiara. Nafikiri kuna zile kasumba za kwamba baada ya event ndo mtu anakucheki, bwana, hebu nipe connection, nataka kwenda sehemu fulani, umenielewa? Wakati kumbe connection ndo zilikuwa zinaanzia hapa ambao umeshasogezewa. Hawa watu si wajinga, wametoka walikotoka huko, hawakuchaji chochote, hawachaji hata kiingilio na umeshindwa kufika. Lakini hata kama wewe umeshindwa kufika, tunaamini kwamba una mtu anaweza kuja kwa ajili yako akakuwakilisha, umenielewa? Kwa hiyo nafikiri hii ni kitu ambayo watu wanatakiwa waamke, hasa hasa wadau wa tasnia. Kama unashindwa kuja kwenye event ukajifunza, basi nenda kwenye Mlimani City pale kwenye workshop. Nafikiri itakusaidia kukutana na watu, itakusaidia kubadilishana contact na watu. Na kuanzia hapo wewe utakuwa sasa ni tofauti na sisi tunapigania muziki wetu kwenda kimataifa, ambao hawa watu wanatuletea watu wa kimataifa direct. Umeelewa? Sasa sisi tunashindwa nini hapo? Mwisho wa siku tutakuwa tunalalamika tu kila siku.
au sio?
Yeah.
Yeah, ni kweli lazima watu waje tuone. So kuna wasanii wengi sana ambao wataperform jana hapa.
Yeah.
Balaa MC msanii wa Singeli aliperform leo, Bella, kina Shoma Jos, Mario kesho na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mategemeo yako ni nini hasa kwa show za wasanii ambao tutashuhudia leo na kesho?
Mimi natarajia show kali kwa sababu sound inajieleza, the way performance ni live, umeelewa? Tena live ambao sio tumeizoea sisi, umeelewa?
Yeah, live yeah.
Live ile yenyewe kabisa, lakini pia matamasha haya yanatupa nafasi sisi ya kuona uwezo pia wa wasanii wetu, umeelewa? Kwa sababu wanakutanishwa kwenye stage moja na wasanii ambao wametoka nje. Kwa hiyo sisi tunajipima kupitia matamasha kama haya, umeelewa?
Yeah.
Yeah, lakini mimi natarajia tutafanya vizuri. Umeona kama Bella amefanya vizuri sana. Umeona? Na sababu labda anafanya live kila siku. Lakini tunatarajia pia hata kina Mario, kina Nanda Damian Soul watafanya vizuri zaidi.
Sawa, tuongelee upande wako wa production.
Yeah.
Nataka nijue mchakato ambao pengine mnafanya wakati wa kuandaa video za wasanii, maudhui ya ngoma husika, kwa sababu juzi wimbo wa Whozu Mbosso na Nenga umefungiwa.
Yeah. Yeah. Yes.
Yale maudhui yameonekana hayako sahihi. Waga mnapoandaa maudhui, msanii na director, amuoni shida baadaye itakayotokea mpaka inakuwa hivyo? Unafikiri ni pengine shida iko wapi mpaka unakuta ngoma inafungiwa na vitu kama hivyo?
Okay, kwa scenario kama hiyo mimi siwezi kujua tatizo lilitokea wapi, lakini kwa nikizungumzia kwa upande wa director, nafikiri tuwe makini sana kupewa idea na kuzienda nazo hivyo hivyo kutoka kwa wasanii direct, kwa sababu msanii anaweza kawa na mwamko wa kitu chochote akataka kufanya hicho hicho kitu, umeelewa? Sasa mwisho wa siku atakuharibia wewe kama director, lakini pia yeye mwenyewe anajaribia kwa sababu ni ana invest. Kwa hiyo ina maana kama kazi inashushwa, maana yake ile investment yake yote hamna alichokipata, kapoteza, si umeelewa? Na hiyo ndio mbaya kwa upande wa msanii. Lakini pia akionekana jamii inaanza kumtenga au mamlaka zinamtenga, maana yake huyo msanii hawezi kuwa kitu kwa sehemu yoyote. Lakini kwa upande wa madirector ni muhimu sana kuchambua, lakini pia tujue sisi wenyewe tuna tamaduni zetu. Yeah, kwa muhimu sana kustick kwenye tamaduni zetu pia. Yeah.
Sawa, kwa upande wa wasanii, kwa mfano ngoma ya Whozu ina wasanii watatu, Whozu, Mbosso na Billnass, lakini wanasema Nenga kwenye ile shot ambayo imeonekana na shida hakuwepo kabisa.
Ndio.
Yeye shot yake alifanya siku nyingine, lakini imekuja hukumu, wamehusishwa wote.
Ndio.
So kama mwandaaji, unafikiri wasanii ambao pengine wanahusishwa katika makosa ambayo hawakuwepo katika site, unahisi kuna usawa kwa msanii ambaye pengine haja participate kwa 100% katika tukio husika?
Okay. Issue hapo ni kazi, issue sio msanii tu peke yake. Wameangalia pia kazi, lakini pia tunaamini kabisa BASATA waliokaa wakatoa hukumu wana akili timamu na wameweza kutumia weledi, lakini pia walichokitoa kinastahiki kwa mtu ambaye amepatiwa, kwa sababu muda mwingine huwezi kubishana, umenielewa? Na hakuna mtu anaweza akaonewa na mamlaka, so umenielewa? Na hasa ukiangalia watu wamekaa kama panel kwa ajili ya kudiscuss kitu kimoja, so umenielewa? Yeah, kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida Nenga kuwa involved kwa sababu yupo kwenye hiyo kazi na huwezi kumtoa eti useme hayupo, umenielewa? Au verse yake haina shida. Tunazungumzia kazi ambayo imefungiwa. Kwa hapo mimi nafikiri lawama wasipewe wasanii wala wasipewe BASATA. Kosa limetokea na ukiangalia kweli linakosea, wanapaswa waadhibiwe. Kwa hiyo labda wao wasanii wangeweza kwenda kuongea na BASATA waangalie aina gani ya kuweza kupunguza at least adhabu walizopewa, lakini kosa lipo, si kwamba hakuna. Yeah.
Kulikuwa na utaratibu kwamba before kuachia kazi lazima iende BASATA wakaikague kuona inafaa kuchezwa, lakini kwa ile ambayo limetokea inaonekana pengine wasanii hawapeleki kazi, waandaji pia, hilo mnalizungumziaje?
Hiyo siko sana upande wa BASATA kwa sababu mimi sifanyi kazi BASATA. Nafikiri wao wanaweza kawa najibu vizuri zaidi. Siwezi jua zilipelekwa haikupelekwa au watu wanapeleka au hawapeleki. Sina mamlaka ya kuelezea. Lakini linapotokea tatizo, BASATA kama mlezi wa wasanii au mamlaka ina uwezo wa kutatua hilo tatizo, lakini pia isiharibu pia generation ambayo inakuja.
Sawa.
Yeah.
Kama kaka nyinyi mumeanza, naamini nyuma kuna vijana wengi ambao wanapenda kuandaa video za wasanii.
Yeah.
Kwa hiki ambacho kinatokea sasa hivi tunaona kazi zinafungiwa na vitu kama hivyo. Hawa wanaokuja vijana madogo wana lipi la kuchukua na kujifunza ili pengine kuweza kukwepa shida kama hizi?
Cha msingi mila, utamaduni, discipline, kujua mipaka ya kazi yako, kujua picha gani hazitakiwi kuwepo, umenielewa? Yaani ile ethic muhimu sana. Kama hujui maadili ya kazi yako, maana yake utafanya kitu chochote. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanakuja ni muhimu pia kufahamu hivyo vitu. Lakini kuna umuhimu mkubwa zaidi kwa watu ambao wa tasnia hii kusoma. Yaani muhimu sana watu wasome, umenielewa? Yaani waingie darasani wasome, watafundishwa vitu vingi na hivyo ndio vitakusaidia wewe kokote utakapokwenda duniani.
Okay.
Yeah.
Kwa muda wako wote ambao umeanza kazi ya kufanya video production kuanzia umeanza mpaka leo hii, ishatokea katikati hapo kapata shida labda video yako kidogo kaitwa, bwana Msafiri, hebu njoo bwana hapa pana shida?
No. Kwangu mimi haijawahi kutokea, sijawahi kufungiwa video yoyote na sijawahi kuitwa. Mimi nikienda naenda kama naenda kusalimia tu. Yeah, au nikiwa nina shida binafsi nataka mwongozo wa BASATA, nataka kusafiri, nichukue barua au nini, vitu hivyo. Lakini sijawahi kuitwa kwa matatizo yoyote. Na mimi huwa nakuwa mbali sana kwenye matatizo.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anasema kwa nini Travella pengine kwa muda wote ambao amefanya hii kazi hajaitwa? Kuna lipi la kujifunza kwako? Kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo umefanya kwenye kazi yako bila kupata shida yoyote.
Yeah, maadili muhimu sana, kujua maadili ya mpiga picha, kujua pia maadili ya picha, kujua pia rules au sheria za kimataifa za juu ya picha, umenielewa? Kutumia picha hasa kwenye mitandao ya kijamii, umenielewa? Ukishavijua hivyo unaweza kusustain kwa muda mrefu. Lakini pia kitu kingine discipline, yani muhimu sana kuwa na nidhamu kwenye kazi yako. Maana yake ukiwa na nidhamu utakuwa kwenye nani kila siku na hautakuwa na kwere yoyote. Yeah.
Chukua hiyo discipline, lakini pia shule amesema brother hapa tukasome.
Muhimu sana. Yes.
Kaka, asante.
Asante sana. Pamoja.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.